Waqbid ruha waziri Suleiman fi jazirati al-Hindi, nenda kachukue roho ya waziri wa Suleiman India. Huyo waziri wa Suleiman atakufa India. Lakini wa ana indama jitu, lakini mimi nilipofika hapa kwako, hapa ni Palestine, raaituhu amamak, nimemkuta mbele yako. Sasa nilikuwa namtolea macho makali, wewe utafika saa ngapi India nichukue roho yako? Kumbe yale macho makali yangu yalimtia hofu, akajipeleka mwenyewe. Ndio maana anasema falamma dhahabtu hunaka, lakini pindi nilipoenda huko India, wajadtuhu yantadhiruni hunak, ndio mwanzo nilimkuta ananisubiri mimi huko. Faqabadtu ruhahu, nikachukua roho yake. Salim ya Allah, roho zetu hatujui tutakufa sehemu gani. Fala tajabu min ahadin hatta tandhuru bima yuqdha au yukhtamu alayhi, usistaajabu na mtu matendo yake, angalia mwisho mwema. Anaweza mtu akawa yuasali kisha mwishowe maskini akabadilika badilika akafa vibaya vibaya. Naweza kuwa mtu akawa mbaya. Mimi nakumbuka kule Dar es Salaam Tanzania, wakati nafanya dawa zangu kule, nakumbuka kuna bwana mmoja alikuwa anapenda sana kuficha silaha. Nyie vijana mnaotumia vitu vibaya, anaficha silaha, ukipita vibaya vibaya unaikiwa panga, unatoa mpaka nauli. Lakini sasa hivi ukifika Mbagala za Kiemu karibu kwa Dr. Sule, utampata ule bwana ni muadhini wa pale msikitini, japo akiadhini kidogo sauti yake bado ya uteja uteja haijamalizika. Allah, mnajua zile sauti anaadhini kidogo, lakini kabadilika, anasali na anafungua msikiti na anaadhini na anafanya ibada zote. Allah kambadilisha. Kwa hivyo nawaombeni hawa vijana wetu walioharibika, jamani, tusiwalaani wazazi wenzangu, bali tuwaombee Mungu nao wabadilike, wawe msikitini, wafanye mambo mazuri, au sio Waislamu? Hiyo ndio kitu kizuri ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo usistaajabu na mtu matendo yake, angalia husnul khatima, angalia mwisho mema, atamaliza maliza vipi? Hiyo ndio tunatafuta. Leo tumezungumza sababu 10 ya kutojibiwa dua zetu. Nimezungumza mambo manne peke yake, sijazungumza masita. Masita insha Allah tutazungumza pale kwenye muhadhara. Mimi ni mgeni wenu Sharif Muhammad, nimekuwa sana Saudia, nimekuwa Maka, Jidda, Taif, alhamdulillah, na vipindi kwenye radio, na nimetembea sana Kenya sehemu mbalimbali, na nimefika hapa, nimepokelewa na wazee mashallah, na leo inshallah tuko na msiba, tumepata msiba wa mama yetu kipenzi cha watu, mtu wa watu, mwenye tabia nzuri mashallah, na tutamfanyia dua Mwenyezi Mungu inshallah amfungulie milango ya kheri huko tutakapoenda kumzika inshallah, na tutamsalia immediately inshallah baada ya sala, na pia tutatoa tangazo lile ambalo pengine kuna mtu anamdai, tutalitoa tangazo hilo inshallah baada ya sala. Watangazieni kwa sababu sitakuwa na muda baada ya sala, tutakuwa na jeneza tutaswalia. Leo tuna muhadhara, kwa wale ni vipenzi wa muhadhara, fika pale saa 9 inshallah nitakuwa hapo na nitatoa mada mbalimbali za kusisimua, kisa cha Nabii Isa na historia ya Krismasi, mada za amani mashallah, na dua nitafanya pale kama vile nilivyomfanyia ndugu yetu Joho. Mimi ndio nilifanyia Joho kabla hajakuwa gavana, kabla hajakuwa mbunge, miaka 18 19, na hata ndugu yetu Baraza gavana Kakamega, wiki mbili kabla ya uchaguzi nilikuwa Mumias, nikamfanyia dua mashallah pamoja na familia yake, japo si Muislamu, lakini mimi ni kipenzi wa watu pia, na alhamdulillah amepata mashallah. Na hapa pia tutafanya dua mbalimbali na viongozi mbalimbali inshallah tutashirikiana nao. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika wale min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya Rabbi nas'aluka salatan maqbula, ya Rabbi nas'aluka hajjan mabrura wa dhanban maghfura wa sa'yan mashkura. Nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa shifaan min kulli da. Nas'aluka fi'l alkhairat wa tarka almunkarat wa hubb almasakin. Wa idha aradta bi'ibadika fitnatan faqbina ilayka ghayra fatinina wala maftunin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wa jazakumullahu khairan.